Na mabwana, mimi naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, mwanamuziki wa kizazi kipya, lakini pia ni mwekezaji kutoka nchini Tanzania. Kwanza niwashukuru wote ambao mmefika. Tunaamini mna shughuli nyingi sana, mna kazi nyingi sana, lakini kwa upendo wenu kwetu, mko nasi, tunawashukuru sana. Ningependa nishukuru viongozi wote kutoka TACAIDS, lakini pia niwashukuru pia waandishi wa habari, kwa sababu pengine pasipo nyinyi hizi habari zetu haziwezi kufika, zitaishia humu humu ndani. Lengo kuu la kuwaalika siku ya leo ni kuelezea rasmi ushirikiano kati ya Wasafi Festival na TACAIDS, kiwa katika lengo kuu la kuona kama vijana tunawezaje kutumia nafasi tulizokuwa nazo, tunawezaje kutumia sanaa zetu katika njia zilizokuwa sahihi zikaleta manufaa sahihi katika nchi. Hapa kidogo nirudi nyuma nielezee Wasafi Festival ni nini. Wasafi Festival ni tamasha ambalo linakutanisha vijana mbalimbali, wanamuziki, vijana wenye sanaa tofauti tofauti, wapiga vyombo, wacheza sarakasi, sanaa tofauti tofauti. Sisi kama wanasanaa tuliona ni vyema tuandae tamasha design hilo ambayo itatukutanisha sisi, na katika kutukutanisha basi tutumie sanaa zetu katika njia zilizokuwa sahihi. Yaani sio tu kumpa mtu burudani, kwa sababu tunaamini tukisema leo tuna tamasha tunafanya watu watakuja, lakini je, wanapokuja wakiondoka pale wao wanapata kitu gani kiacha burudani? Tukasema imefikia muda sasa sisi kama wasanii tuwe ndio mifano bora ya kuonesha kwamba unaweza kwa mwanamuziki na kupitia sauti yako au influence uliokuwa nao au ushawishi mkubwa uliokuwa utumie vizuri, kesho na kesho kutwa ikatupa Tanzania bora zaidi. Unapokuwa na afya ni rahisi kufikia malengo yako. So ni jambo ambalo pengine wengi hatulichukulii serious sana, mtu anaweza kulichukua tu juu kwa juu, lakini pengine tukiwa kama wanasanaa, wasanii ambao Mungu katupa baraka ya kutupa ushawishi, pengine tunaweza kufikisha ujumbe huu vizuri kwa ndugu zetu na wakaelewa. Na pengine tunaamini hata leo labda pengine mimi au mtu kama Harmonize na wasanii wengine tulikuwa nao wazuri wengi Tanzania wasingekuwa na afya iliyokuwa nzuri, basi pengine wasingekuwa na uwezo wa kufanya kitu kilichokuwa nzuri katika jamii.
Sanaa imetumika sio kwa masuala ya afya tu. Kila mtu anafahamu kwamba uzito na nguvu ya sanaa hata katika mapambano ya kuleta uhuru wa nchi yetu. Mwalimu Nyerere alitumia vikundi vya sanaa, alitumia wasanii mbalimbali, tukapata uhuru kwa njia ya amani. Sasa tukumwaga damu. Sasa na kwenye afya zetu. Tunamshukuru Diamond anaonyesha mfano. Ni vijana wangapi wanatumia jukwaa ama fursa walizonazo kutaka mbadala, elimu nyingine tofauti na burudani. Burudani inaburudisha kweli, lakini inatoa elimu mbalimbali. Sasa kijana asipokuwa na afya, asipokuwa na afya njema, asipojua mwelekeo wake ni upi, hawezi kufikia ndoto zake. Ye Diamond hapo alipo amefikia ndoto yake pamoja na kina Mbosso, kina Lavalava, kina Queen Darleen na Harmonize, wote na wengine ambao wako na Wasafi. Wamefikia ndoto zao ni kwa sababu wamekuwa waaminifu, wamekuwa watiifu, wanakuwa wanajitambua wao wenyewe, na sasa wanataka kuwasababisha na vijana wengine wajitambue, waone thamani ya maisha yao, thamani ya afya zao. Kwa sababu vijana tunajua maji moto Ehe, maji ya moto yanachemka, lakini sasa tunaendaje? Lazima tupeane dozi, na dozi nafikiri ipo pale itatolewa leo kwa vijana wetu, kwa sisi mastaa ambao tukisimama tukiongea tukisema A inakuwa A, tukisema B inakuwa B. Si ndio msanii alivyo na nguvu jamani? Kwa msanii akisema kitu kinachukuliwa mara moja. Ni kila mtu anafahamu siasa inatumia sanaa. Makanisani, masuala ya kijamii, wote tunatumia sanaa. Kwa hiyo ujumbe wangu kwangu ni kwenu ni kwamba sanaa ina nguvu. Sasa ile nguvu tuitumie vizuri ili kesho na kesho kutwa tuache alama katika jamii. Watu waseme walikuja watu wanaitwa Wasafi kupitia CEO Diamond Platnumz na timu yake, walifanya 1 2 3. Walisogeza kizazi chetu mahali fulani, hasa katika masuala ya afya. Kwa hiyo na sisi kama baraza, wenzetu hawa wamefuata taratibu zao kama kawaida.
Kuna ule utaratibu wa kawaida wa kiserikali, sisi tunafahamu wanachoenda kufanya, maandiko yote yamekuja BASATA na mratibu watapewa, watakuwa pamoja nao. Kwa hiyo na sisi tunafuatilia na tumefanya tathmini kwa tukio la mwaka jana. Tulikaa na Diamond na timu yake ofisini kwao last week, tukafanya tathmini, tukaona tulianguka wapi, tumekwama wapi, then what's the way forward? The way forward ni pamoja na mambo kama haya. Tufikie vijana kwa mambo mazuri na mema zaidi kwa ajili ya maisha yao ya sasa na ya baadaye.
Na katika utekelezaji wa majukumu haya tunatekeleza kwa kufuata miongozo iliyopo ya serikali ikiwemo Sera ya Taifa ya Kudhibiti UKIMWI na vile vile mkakati wa 4 wa taifa wa kudhibiti UKIMWI ambao kiutaratibu mikakati hii huwa inaandaliwa kila baada ya miaka 5. Tunao mkakati mpya wa taifa wa kudhibiti UKIMWI tunaita NMSF 4. Huu ni wa 4 na ni wa mwaka 2018-19 unaenda hadi 2022-23, ambao kwa ufupi na kwa kuhusiana na tukio la leo umeainisha vijana kuwa ni kipaumbele katika mapambano dhidi ya UKIMWI. Na sababu kubwa ni kwamba kundi hili la vijana lina kiwango cha maambukizi makubwa ya virusi vya UKIMWI kuliko kundi lingine lolote. Unaongelea vijana wa miaka 15 hadi 24, wanawake, wasichana kwa wavulana. Takwimu zinaonyesha hivi. Na kutokana na utafiti ambao ulifanyika mwaka 2016-17 unaonyesha kwamba maambukizi ya virusi vya UKIMWI katika kundi hili la vijana wa miaka 15 hadi 24 ni kwamba wanachangia 40% ya maambukizi mapya kati ya maambukizo ya idadi ya watu 72,000 kitaifa kwa mwaka. Na katika hiyo 40% ya maambukizi hayo, 80% ni wasichana. Kwa hiyo hali hii sio kitu kizuri, inatisha na inahitaji juhudi za pamoja za wadau katika kuhakikisha kwamba tunakomesha kabisa maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI miongoni mwa kundi hili la vijana. Kwa hivyo basi, baada ya kuzindua utafiti huu wa mwaka 2016-17 ambao ulizinduliwa mwaka 2018 na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa huko Dodoma wakati wa maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani, na yeye takwimu hizi zilimfanya atoe agizo ambapo alisema kwamba tume itumie majukwaa ya wasanii kufikisha ujumbe na elimu ya VVU na UKIMWI na kuhamasisha swala zima la upimaji kwa vijana. Kwa hiyo hili ni agizo ambalo pia Mheshimiwa Waziri Mkuu alilitoa, pamoja na kwamba ni kipaumbele chetu tunapokuwa tuko hapa, tuko katika hatua ya kutekeleza hili agizo. Na kwa hivyo niseme kwamba shughuli hii ina baraka ya serikali kama aliyotangulia kusema mwenzangu wa BASATA, na baraka ya serikali tuifanye vizuri, ilete matunda ambayo tunayatarajia. Kwa hiyo majukwaa ya wasanii ni mengi, lakini mwaka huu tumebahatika kushirikiana na jukwaa la Wasafi ambalo kama walivyoeleza kiongozi pale Diamond, lina jumuisha wasanii wengi, amewataja. Tumeambiwa ni wasanii takriban 20 ambao ni maarufu na wenye tunaita nini, ushawishi katika jamii, hasa katika kundi hili ambalo tunalilenga. Kwa hiyo ni fursa ambayo kwa kweli sisi tumeona ni muhimu sana na itatusaidia kwa kiwango kikubwa kabisa kuwafikishia ujumbe vijana Kuhusu elimu ya VVU na ukimwi, na vile vile ukimwi una mambo mengi, kuna masuala ya unyanyapaa na ubaguzi. Hizi ni jumbe ambazo tutazifikisha kwa vijana kuhakikisha kwamba wale ambao tayari wanaishi na virusi vya ukimwi, hawanyanyapaliwi wala hawabaguliwi, bali wanaheshimika na wanaishi maisha ya kawaida ya kiutu. Eneo lingine ambalo tutataka kulisisitiza na hasa katika kutumia jukwaa hili ni eneo la matumizi ya kinga, kwa maana matumizi zana ambazo zimehakikiwa kwamba zinazuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kiwango kikubwa, ikiwa pamoja na of course mimba zisizotarajiwa. Kwa hiyo hili ni eneo muhimu pia ambalo tutalisisitiza ili vijana waweze kuepukana na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Tuhamasisha pia upimaji. Kuna uwezo usiwepo upimaji wakati Diamond anatoa burudani yake pale, lakini tutasema ni muhimu kupima, kufahamu afya yako. Sasa maeneo ya kupima yapo mengi, kuna vituo vya afya, kuna NGO mbalimbali ambazo zimejipanga kwa ajili hiyo. Kwa hiyo huu nao ni ujumbe ambao tutausisitiza sana, vijana wajue kwamba ni vema kufahamu afya zao, kujua hali zao za VVU. Kama wameambukizwa, huduma zipo za ARV, lakini kama hajaambukizwa atapata pia ushauri nasaha utakaomwezesha kuendesha maisha yake katika namna ambayo apate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo na hili litasemwa, litasisitizwa kutumia wasanii wetu kwenye mitandao yao, kwenye vyombo vyao wanavyovitumia na sauti zao, watayaongea haya ili kuhakikisha kwamba ujumbe unafika. Na kitu kingine ambacho nitakusema hapa ni kwamba siku hizi mtakiwa kuwafuata vijana mahali walipo. Sasa vijana wako Instagram, wako Facebook, wako YouTube kule, wako Twitter. Ndio hali ilivyo sasa hivi kwenye mtandao. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba kwa kutumia wasanii hizo accounts zao, basi jumbe hizi zitapita. Na kwa sababu kuna hao mnawaita followers ni wengi, tunaamini kwamba jumbe hizi zitafika kama ambavyo tunatarajia na zitaleta mabadiliko ya tabia miongoni mwa vijana. Haya matamasha kwa kadri tulivyokuwa tunafanya maandalizi na wenzetu, yatapita katika mikoa 8: Tabora, Dodoma, Arusha, Bukoba, Mwanza, Kilimanjaro kule Iringa, na hapa kwetu Dar es Salaam jijini hapa. Na kwamba yataanza tarehe 19 Julai. Kwa hiyo katika haya matamasha kama nilivyosema, kutakuwa na utoaji wa elimu, lakini pia kutakuwa na ugawaji wa kondom na vile vile shughuli za upimaji zitakuwepo, ikiwa ni pamoja na kugawa vipeperushi vyenye maelezo kuhusu VVU na ukimwi. Tume inapenda kuhamasisha vijana wote na wadau wa masuala ya vijana kujitokeza kwa wingi katika tamasha hili na kuhakikisha wanatumia fursa hii ili kuweza kujielimisha kuhusu ukimwi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na hatimaye kuweza kujikinga na maambukizi hayo na vile vile kupata elimu zingine mbalimbali. Nimalizie kwa kutoa shukrani sana kwa Wasafi Company Limited kwa kuona umuhimu wa kujali afya za vijana wenzao ili kuweza kufikia Tanzania isiyokuwa na maambukizi.